Mambo vipi mwana IREM TV, asante kwa kuendelea kuungana nasi, lakini pia asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia kwa kusubscribe katika chaneli yetu wakati wote na kuendelea kufuatilia pia taarifa zetu za kimichezo mara zote tunapozichapisha. Leo yapo mambo ambayo natamani tuyazungumze, na jambo kubwa kuliko yote ambalo limeshika vichwa vya habari kote duniani ni usajili wa mshambuliaji Alexander Isack ambao unatikisa klabu ya Liverpool ambayo imegongesha vichwa na klabu yake ya Newcastle United. Unaweza kuwa unajiuliza mpaka hivi sasa nini kinaendelea, lakini pia usajili huu unakwendaje? Liverpool bado wanatumaini la kumpata Alexander Isack, na vipi kwa Newcastle United, wao wanapanga nini kuhusiana na Alexander Isack? Zimepita takriban siku 19 tangu klabu ya Liverpool iwasilishe ofa yake ya kwanza ya zaidi ya pauni milioni 110 kwa klabu ya Newcastle United, wakielezea nia yao ya wazi ya kumpata mshambuliaji wao raia wa Sweden Alexander Isack ambaye alikuwa akihusishwa kujiunga na kikosi cha klabu ya Liverpool na alitajwa pia tayari alishaafikiana kila kitu kwa upande wa maslahi binafsi na klabu ya Liverpool kwa ajili ya kujiunga nayo. Kwa hiyo kwa sababu ana mkataba wa mpaka mwaka 2028 ilimbidi klabu ya Liverpool pamoja na uongozi wake wakutana na Newcastle United wawasilishe ofa rasmi katika utaratibu wa usajili ambao unafahamika. Sasa mara baada ya kuwasilisha ofa hiyo, klabu ya Newcastle United waliikataa ofa ya pauni milioni 110 kwa klabu ya Liverpool, na Liverpool wakaamua kujitoa kabisa katika mazungumzo ya kumsajili Alexander Isack kwa sababu namna ambavyo ofa yao ilikataliwa na klabu ya Newcastle United ilikuwa ni ishara tosha, sio tu kwamba dau ndio sababu ya ofa hiyo kukataliwa, lakini kwa sababu ya msimamo wa klabu ya Newcastle United ya kwamba walikuwa wakihitaji mshambuliaji mbadala kabla ya kumwachia Alexander Isack. Sasa siku chache zilizopita, wakati klabu ya Newcastle United ikiwa katika maandalizi yake ya msimu mpya, Alexander Isack alitoka katika mazoezi ya kawaida ya ambayo alikuwa akifanya na klabu yake ya zamani na baadaye akarejea kwenye klabu ya Newcastle United, lakini alikuwa akifanya mazoezi katika viwanja vya mazoezi vya klabu ya Newcastle United, lakini hakuwa akijumuika na wachezaji wa kawaida wa kikosi cha klabu ya Newcastle United, na hii ni kutokana na kwamba ilikuwa inabidi kupatikana ufumbuzi wa swala lake katika uongozi wa klabu ya Newcastle United pamoja na wawakilishi wake ambao walikutana kwa ajili ya mazungumzo. Sasa mara baada ya mazungumzo hayo, bado ilionekana klabu ya Newcastle United inatamani kuendelea kusalia na Alexander Isack, na priority ama kipaumbele chao ilikuwa ni Isack kuongeza mkataba wa kuendelea kubakia kwenye kikosi cha Newcastle United na pengine kuweka release clause ambayo itamruhusu kuondoka hapo baadaye katika dirisha la usajili kubwa lijalo. Lakini Alexander Isack yeye aliendelea kushikilia msimamo wake na uongozi wake ya kwamba anataka kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya Newcastle United. Siku chache zilizopita Newcastle United pamoja na Alexander Isack mwenyewe wameamua wote kwa pande zote mbili kuachia statement ama kuachia taarifa kwa umma kuhusiana na hali halisi inayoendelea na tension iliyopo kati ya Newcastle United na Alexander Isack. Wa kwanza ku release taarifa yake alikuwa ni Alexander Isack ambaye pamoja na vitu vingi ambavyo alivielezea, moja hapo ikiwa ni kushindwa kuhudhuria katika ile gala ya PFA ambayo ilitoa kikosi bora cha mwaka cha EPL, lakini pia ilitoa mchezaji bora wa mwaka EPL pamoja na mchezaji kinda. Alielezea kuhusiana na namna ambavyo alikuwa disappointed ama namna ambavyo hakufurahia swala la Newcastle United kugoma kumwachilia kuondoka klabu hapo, akisisitiza ya kwamba alikuwa na makubaliano baina yake na uongozi wa klabu ya Newcastle United wa kuondoka klabuni hapo. Hakuelezea ndani ya barua yake, lakini kwa mujibu wa taarifa zinavyozidi kwenda, watu mbalimbali walioripoti taarifa hiyo uhamisho wa Alexander Isack wanasema makubaliano kati ya uongozi wa klabu ya Newcastle United pamoja na Alexander Isack ilikuwa ni kwamba ikitokea klabu kubwa imeleta ofa ambayo inathaminishwa na uwezo wa Alexander Isack, basi ni wazi kwamba klabu ya Newcastle United itapaswa kumwachilia. Lakini kugoma kumwachilia hata mara baada ya ofa ya pauni milioni 110 ya klabu ya Liverpool, maana yake Alexander Isack alichukulia kama kuvunjwa kwa ahadi ambayo waliweka baina yao. Sasa saa chache baadaye klabu ya Newcastle United pia nayo imetoa taarifa yake na imesisitiza ya kwamba hakukuwapo na makubaliano yoyote yale baina ya Newcastle United na Alexander Isack kuhusu kumuuza kama ambavyo watu wengi wanasema, lakini pia kama ambavyo Alexander Isack mwenyewe amesema katika barua yake. Maana yake wanamaanisha ya kwamba hakuna broken promises yoyote, hakuna ahadi yoyote ile ambayo ilivunjwa kati ya Newcastle United pamoja na Alexander Isack kuhusu mchakato wa yeye kuondoka katika klabu hiyo ya Newcastle United. Sasa watu mbalimbali wamejitokeza kuzungumzia swala hilo, na mmoja kati yao ni Alan Shearer ambaye amezungumza na kusema ya kwamba inawezekana dau la pauni milioni 110 ni dogo kwa Alexander Isack, lakini kuendelea kumshikilia mchezaji ambaye hana furaha katika klabu ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kusababisha mchezaji huyo kushindwa kuperform vyema, lakini pia kuongeza negative energy kwa wachezaji wengine. Kocha wa klabu ya Newcastle United Eddie Howe amesema mara kadhaa ya kwamba mlango upo wazi ikiwa Alexander Isack kwa namna yoyote ile atatamani kurejea katika kikosi cha klabu ya Newcastle United, mlango uko wazi. Lakini Newcastle United wanapitia changamoto mpaka hivi sasa. Wiki iliyopita wamecheza mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka nchini Uingereza dhidi ya Aston Villa na mchezo umemalizika kwa sare ya tasa. Hii inakupa picha ya kwamba Newcastle United imekosa mshambuliaji wa kati ikiwa wanamtumia Anthony Gordon kama mshambuliaji wa kati, wakati watu wengi tunamfahamu kama winga. Kumbuka awali Newcastle United tayari walikwisha kumruhusu Callum Wilson kuondoka katika klabu hiyo, na maana yake wanabakia bila mshambuliaji wa kati wakati huu ambao Alexander Isack amegoma kurejea katika mazoezi ya kawaida na wenzie, lakini pia amegoma kushiriki katika mazoezi ya kawaida na wenzie na michezo ya klabu ya Newcastle United, akiendelea kusisitiza kuondoka ndani ya klabu hiyo. Kwa hivi sasa Newcastle United wapo sokoni, licha ya kwamba hawajaweka wazi malengo yao, lakini wapo sokoni na wanatafuta washambuliaji wawili wakati mpaka wakati huo. Hawa washambuliaji wawili wakati ni kwa ajili ya nini? Mmojawapo ni kuziba pengo la Callum Wilson na mwingine ni kwa ajili ya kuziba pengo la Alexander Isack, ambaye ikitokea Newcastle United wamefanikiwa katika target zao mbili za usajili ambazo wanataka kusajili washambuliaji wawili wakati, inawezekana ikawa rahisi kwa klabu ya Liverpool kumpata Alexander Isack, lakini haiwezi kutokea kwa namna yoyote dau likawa ni pauni milioni 110. Kwa hivi sasa klabu ya Liverpool, kwa taarifa ambazo nimezipitia katika vyanzo mbalimbali vya taarifa kule nchini Uingereza, vinasema kwamba Liverpool wanaandaa ofa ya zaidi ya pauni milioni 120 kwa ajili ya kumpata Alexander Isack ikiwa Newcastle United watafanikiwa katika madili yao. Sasa tazama namna ambavyo jambo hili linakwenda. Moja, Dango Ouattara, mshambuliaji wa klabu ya Bournemouth, anakwenda kujiunga na klabu ya Brentford kama mbadala wa mshambuliaji Yoane Wissa. Kwa nini ni mbadala wa mshambuliaji Yoane Wissa ikiwa bado yupo ndani ya klabu hiyo? Yoane Wissa mchezo uliopita wa kwanza kabisa Brentford katika ligi msimu huu ameukosa mchezaji huyo ambaye anahusishwa kujiunga na kikosi cha klabu ya Newcastle United. Wissa ni mshambulizi namba moja ambaye anahitajika katika kikosi cha klabu ya Newcastle United katika wale wawili ambao wanawahitaji mpaka hivi sasa. Kwa hiyo kumpata Yoane Wissa ni jambo la kwanza ambalo linazidi kurahisisha kuondoka kwa Alexander Isack katika kikosi cha klabu ya Newcastle United. Wissa mwenyewe amekuwa akisumbuana kwa kiasi kikubwa sana na Brentford, na kama unafuatilia kwa ukaribu utagundua amefuta utambulisho wake ya kwamba yeye ni mchezaji wa Brentford. Amefuta picha zote ambazo zilikuwa katika mtandao wake wa Instagram zikimuonyesha akiwa na jezi ya Brentford, lakini pia kwenye profile picture yake ameondoa picha yake akiwa na jezi ya Brentford na ameweka picha ya kivuli ama picha ya giza kuashiria kwamba naye anataka kujiunga na klabu ya Newcastle United, na yeye atakuwa mshambuliaji wa kwanza wakati huu ambao Newcastle wanatafuta pia mshambuliaji mwingine wa pili. Angalia namna ambavyo Newcastle United walifeli katika soko la usajili msimu huu, inakupa picha halisi ya kwa nini wanaendelea kushikilia msimamo wao Alexander Isack wa kubakia ndani ya klabu hiyo. Kwanza walikwenda kumtaka Hugo Ekitike kama mshambuliaji wa kati wakamkosa na akaenda Liverpool, lakini pia vita yao na Manchester United kwa Benjamin Sesko waliishia pia kuanguka na Benjamin Sesko akajiunga na Manchester United. Ukumbuke hapo nyuma walishindana pia na klabu ya Chelsea kuipata saini ya Joao Pedro na wakaanguka pia kwenye eneo la ushambulizi. Mpaka sasa wameshasajili baadhi ya wachezaji ikiwemo Malick Thiaw ni mlinzi wa kati, Anthony Elanga ni winga, Jacob Ramsey kutoka Aston Villa, usajili wa mwisho ambao Newcastle wameukamilisha, bado ni kiungo. Kwa changamoto yao kubwa inapobaki ni pale pale kwa washambuliaji wa kati, na wanahitaji washambuliaji wawili wa kati ili kuziba lile pengo la Alexander Isack pamoja na Callum Wilson. Sasa Newcastle United wamefeli wapi? Mwanzoni kabisa, mwishoni kabisa mwa msimu Newcastle United walimpoteza director wa michezo wa klabu hiyo ama technical director wa klabu hiyo walimpoteza, na mpaka wakati huu tunapozungumza Newcastle imeingia katika soko la usajili bila ya kuwa na technical director, licha ya kwamba Financially wako sawa, lakini wameingia katika soko la usajili bila technical director. Inawezekana hii ni sehemu ambayo inasababisha pia kwa kiasi kikubwa mahusiano baina ya wachezaji, makocha pamoja na uongozi wa klabu ya Newcastle United yasiwe katika mstari mzuri, kwa sababu wa kuwaongelea ambaye ni technical director katika timu hayupo kwa hivi sasa, na Newcastle mpaka sasa hawajaziba hilo pengo la technical director. Ni mtu mmoja ambaye anaoversee nafasi zaidi ya moja, anakaimu pia nafasi ya technical director. Eddie Howe anasafa sokoni, timu yake imemaliza nafasi ya 5 msimu uliopita. Ana haha sana nini ambacho atakwenda kukifanya katika mashindano ya Ulaya pamoja na ligi kuu soka nchini Uingereza, FA Cup pamoja na EFL, lakini mpaka sasa swala lake la Alexander Isack bado lipo katika changamoto. Yapo baadhi ya mambo ambayo yanapendekezwa kama solution kwa klabu ya Newcastle United na Alexander Isack, lakini mpaka sasa ieleweke kwamba Isack ni mchezaji wa Newcastle United, anapokea mshahara wake kama kawaida, lakini pia analindwa na Article 17 mpaka hivi sasa ya FIFA kuhusiana na mambo ya usajili. Inamlinda Alexander Isack na inamwacha kama tu mchezaji wa klabu ya Newcastle United, lakini hajavunja chochote kile katika mchakato huu wa yeye kulazimisha kuondoka katika klabu ya Newcastle United. Jambo la msingi ambalo unapaswa kulifahamu pia katika usajili wa Alexander Isack ni kwamba licha ya mchezaji kuonyesha ishara za wazi za kutaka kwamba anataka kuondoka ndani ya klabu, mpaka sasa bado hawajawasilisha barua rasmi au maombi ya kutaka kuondoka. Hili lingekuwa moja kati ya vitu ambavyo vingeipa Newcastle United nafasi ya kumtoza faini Alexander Isack kama angekuwa amewasilisha maombi rasmi ya kuondoka kwenye klabu hiyo. Ieleweke hivyo mpaka hivi sasa, na huo ndo mgogoro mkubwa kati ya Alexander Isack na Newcastle United. Anataka kujiunga na Liverpool ambayo malengo yao kwenye kutoa ubingwa wa ligi kuu soka nchini Uingereza, UEFA Champions League na mashindano mengine yako firm au yako imara zaidi kuliko Newcastle United kwa hivi sasa, licha ya kwamba wana muscles za kiuchumi, lakini pia licha ya kwamba wao ni timu bora ina wachezaji wazuri kama kina Bruno Guimaraes na wengineo, lakini Liverpool haiwezi kuondoa ubora kwamba wao ni bora kuliko klabu ya Newcastle United. Jambo la pili ambalo linamsababisha Alexander Isack pia pengine alazimike kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya Newcastle United ni kwamba Newcastle mpaka sasa wanampatia Alexander Isack mshahara wa pauni 120,000 kwa wiki, wakati klabu ya Liverpool inasemekana wako tayari kumpatia pauni 300,000 kwa wiki. Hiyo ni ishara ya kwanza kubwa kabisa ambayo ilionekana pia hata katika mabango ya mashabiki wa klabu ya Newcastle United wakati walipocheza na Aston Villa weekend iliyopita kwa kuweka chapisho la kwamba Alexander Isack ni greedy au ni mtu mwenye tamaa ndani ya klabu hiyo ya The Magpies. Kwa mpaka sasa mvutano kati ya Newcastle United pamoja na Alexander Isack unaendelea na maswali ya wengi yanabakia pale pale kwenye if, kama, ikiwa, ikiwa na ikiwa nyingi zinatokana na kwamba muda ni mchache uliobakia katika dirisha la usajili kupata suluhisho la wachezaji hao wawili na kumwachia Alexander Isack. Na je, akibakia kwenye klabu ataishi katika mazingira gani katika nyakati hizi ambazo hakuna maelewano mazuri kati yake yeye pamoja na uongozi wa klabu ya Newcastle United? Liverpool vipi? Mnamhitaji Alexander Isack kwa namna yoyote ile na nafasi yake mnaionaje? Yeye na Hugo Ekitike, nani anapaswa kupisha kwenye kikosi? Kwa sababu ukumbuke Hugo inawezekana hawezi kudumu kama mshambuliaji wa pembeni kama ambavyo wanafanya Cody Gakpo. Na je, akija kwenye kikosi cha klabu ya Newcastle ya Liverpool ataongeza nini? Hilo ni swali kwa mashabiki wa klabu ya Liverpool ambao kwa sasa wote watakuwa wanatamani kumpata Alexander Isack. Mashabiki wa Newcastle by the way kwa wachache, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete yupo. Vipi? Inawauma pia na hii kuona kwamba mchezaji anawakataa na anatamani kujiunga na klabu nyingine? Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusubscribe katika channel yetu ya IREM TV kujipatia taarifa kemkem za kimichezo popote pale ulipo.